Mtu ambaye hawezi kukaa kwenye, yani aliyeko utumwani hawezi kukaa kutulia, kwa sababu kwenye kutulia ukaketi, haya ndio yanatokea. Sio unaingia na kutoka. Unakuta mtu anaingia ametoka, leo yuko vizuri, kesho ameshahama, leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Yaani unakuta mtu, unaweza kumwona mtu amekaa kimya, lakini huko kwenye kichwa anahama na kurudi kila baada ya dakika 5. Kila baada ya lisali moja yuko ndani, mara ametoka, mara yuko ndani ametoka. Lakini unamwona amenyamaza kimya. Kama vile ninavyomuona nani Jennifer pale. Jennifer yuko kimya, haulizi swali afanye nini. Sasa ukimya ule hauleti maana ya kwamba yuko sawa. Natoa mfano kwa sababu anakuwaga kimya. Sisemi kwamba ni yeye. Yaani mtu anaweza kusema tena huyu dada wa watu maskini kimya wala haongei na mtu. Ingia kwenye kichwa chake. Ingia kwenye moyo wake, ndio utamjua. Sasa huyu Mungu anayetembea kwenye siri, sirini, yeye anachunguza kule sirini, ndiyo anayejua hayo. Yaani hata wanamuonea tu bure, jamani dada watu hata haongei. Kumbe anaua watu kila siku ndani ya moyo wake. Anapiga watu kila siku ndani ya moyo wake. Ana hiki na kile na kile na kile na kile vingi. Sasa hivyo vinapokuja kurudishwa kwake kwenye kuadhibu, ndio watu wanafikiri anaonewa. Kumbe ndivyo alivyo. Sasa nimetoa tu mfano. Lakini tunaona mtu huyu, mtu ambaye hayupo utumwani, anaweza akaketi na haya yote akamkuta. Maana anakuwa ana utulivu ndani yake, na ndipo anaweza akasimama akasema kwamba Bwana ndiwe wokovu wangu. Amen. Na ya pili yake ni kwamba mtu aliye utumwani hawezi kula neno. Yaani hana uwezo wa kukaa kwenye neno, kwa maana hana subira na kuliruhusu neno liweze kufanya kazi kwa ajili yake. Watu hawana hiyo, na sisi ni mashahidi. Tunaona mpaka hapa wanapodanganywa na vitu hivyo, ukiambiwa njoo ule keki ndio utafanyikiwa nini, ni kwa sababu amepoteza ile subira, hawezi kukaa kwenye neno. Sasa mtu akikwambia uende ukale keki, ni kitu ambacho hata kama una akili mbaya bado unaweza ukaelewa kwamba hakuna kitu hapo. Lakini sasa watu hao hao wanadanganywa na wanadanganywa na wana hivyo. Lakini yote hiyo ni kwa sababu watu hao wako utumwani, ndio wanaodanganyika kwa namna hiyo. Kinyume na hapo, mtu ukikaa, hiyo tu Zaburi 91 tuliyosoma inatosha kabisa kumfanya mtu aweze kuelewa anatakiwa kukaa wapi. Hapo kwenye uvuli wake, hapo mahali pa siri, mahali ambapo sio rahisi mtu kuelewa kuna nini. Niseme hivi kwamba sio rahisi mtu kuelewa kwamba kuna nini huko, kama jinsi ilivyo sio rahisi mtu kujua kuna nini baada ya kifo. Unajua ni siri imefichwa. La sivyo watu wangejua, watu wote wangewacha dhambi. Kwa sababu lakini sasa hivi unaona wanafanya mzaa, wanasikia, wanajua kuna jehanamu na hiki. Lakini pamoja na kwamba wanasikia watu wanashuhudia, bado hawaamini, wanaona kwamba huyu anaweza kuwa anaona maruerue. Sasa ndivyo ambavyo inavyokuaga hivi. Mtu yoyote lazima awe amefika hapo ndio anaweza akasimulia habari za hapo. Lakini mtu ambaye hajafika hawezi kuelezea uhalisia wa hii Zaburi 91 inayozungumza 1 mpaka 16. Uhalisia wake, yani Mungu hapo amezungumza ule uhalisia kabisa na uko kwenye utendaji. Lakini inamtaka mtu basi aweze kukaa mahali anapotakiwa kukaa. Hapo ameshasema ni yeye aketie mahali pasiri pake yeye aliye juu. Sasa mimi nakaa wapi? Tukitafutana sasa unasema kwamba kwa tunakaa wapi sasa, unakuta kukaa hapo kuna gharama ya kukaa hapo. Ndio Zaburi, kusema Zaburi 24, Zaburi 15 inasema ni nani anayeweza kupanda kwenye kilima chako kitakatifu? Kwa sababu kuna wanaoweza na kuna wanaoshindwa. Kwa maana yake kuna gharama ya kupanda pale. Na gharama zimeandikwa pale, japo sio katika upana, lakini zimeandikwa. Yule anayesema kweli, asiye hapa kwa uongo, mwenye mikono safi, mwenye moyo safi. Yaani vinaelezea ni namna gani mtu anaweza kufika kule. Sasa ukiangalia unaona nawezaje kukaa hapa mahali kwa huyu ambaye anayekaa hapo juu? Nili akanificha na hizo mbawa zake. Si amesema hapa mbawa zake, manyoya yake atanifunika, mbawa zake zitanificha. Nawezaje kukaa hapo ndo akanificha? Sasa ina maana kuna gharama lazima niilipe, kwamba ndipo sasa naweza kusogea nikakaa hapo. Ndio tunaona kwamba kukaa hapo ina maana kwamba mimi Lazima niwe niweze kula lile neno, kwamba neno ndio linaweza likanifikisha mimi pale na si kitu chengine. Neno ukilichukua ukalitendea kazi utafika hapo. Usipoweza kulitendea kazi utabaki na maswali kila itwapo leo na hatuwezi kufika. Lakini sasa kama tulivyosema, tunatakiwa tulichukue. Yaani leo kila mtu ana kifua, ana nini? Mafua. Hii hali ya hewa hii shindwe kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo sasa tunaona kwenye Yohana 6, Yohana Mtakatifu sura ile ya 6, Yohana sura ya 6 mstari wa 53. Yohana sura ya 6 mstari wa 50, tutaanza mstari wa 52. Anasema, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wangu, sorry, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu. Manake ni kwamba namna ya kumsogelea Bwana ni kutengeneza urafiki na neno. Tengeneza urafiki na neno lake. Nafikiri nilifundisha nikasema kwamba urafiki na neno la Mungu linampa neno kukujua na kukufahamu vizuri. Kwa hiyo kunakuwa na urafiki baina ya nyinyi watu wawili. Urafiki huo sasa ndio utamfanya yeye kuweza sasa kukusogelea wakati huo umemsogelea, na urafiki huo ndio utafanya yeye akukaribishe na kukuingiza mahali ambapo usingeweza kuingia. Kwa hiyo na sisi sasa ukiangalia mahali ambapo kanisa lipo leo katika vurugu yote ambayo watu wanakimbizana naye, ni dalili za kuonyesha watu hawali neno. Na ndio maana unakuta wanadanganyika kwa sura zozote zile ambazo wanazoweza kudanganyika kama tunavyoziona na kuzifahamu. Lakini neno ndio rafiki yangu mimi, ndio anatakiwa awe rafiki yangu. Amesema nini na mimi natakiwa kufanya nini? Niliishi hilo, lakini tunaiona ilivyo ngumu kwetu sisi. Na ndio maana inakuwa ngumu kufika ama kukaa ama kupokea ule uhuru ambao tunaotakiwa kuwa nao, kwa maana nafsi zetu zinakaa zimefungiwa. Neno linaenda kufungua ufahamu wa mtu, kwa maana yake inafungua nafsi. Neno linafungua moyo, neno linafungua hisia, neno linafungua nia. Yaani kutambua yote ambayo hayafai kufanywa, ni neno ndio litanitambulisha, kwa sababu yako kwenye neno. Kwa hiyo neno litafungua ufahamu wangu niweze kuelewa. Sasa hapa anasema na hawa watu wanashindwa kumuelewa, wanasema huyu au huyu anaongea nini? Kwa anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Kwa hiyo unaona kwamba anasema hicho ndio chakula ambacho mtu yote akila hilo ataishi milele. Sasa namna ya kusogeleana naye na kuanza kuishi pamoja, Mungu atakuja kutusaidia, tusijui nitafanyaje, lakini neema Mungu itatosha. Kuna somo ambalo nasema kuishi mbinguni ukingali hapa duniani, unatembea na Mungu. Yaani sasa ndio hiki anachokifundisha hapa, kwamba mnakuwa pamoja, mnaambatana naye kwenye utendaji, unatenda naye, yaani kila kitu mnakuwa mko naye, unamhisi, unamsikia, unamuona ndani yako.
Yaani unamhisi kabisa na unamsikia yupo. Na ndio maana atakapokuwa umeharibu kidogo inakuwa rahisi kugundua, kwa sababu kuna kitu ambacho umekuwa unakiona, unakihisi, unakisikia, hautakiona. Ni sawasawa na mtu tu, hata kama umeenda kukaa tu, alafu kukaa labda mtu amechukua kitu akaweka kwenye kiti, ukikaa tu utahisi kwamba nimekalia kitu. Sasa ndio hicho ambacho unakuwa nacho. Sasa kwenye wokovu ni lazima, yani huo ndio wokovu kwa lugha nyepesi. Sio wokovu wa kukaa na kuchukua vitu kwenye kichwa. Watu wamebeba neno la Mungu kwenye akili na ufahamu. Mimi natakiwa hilo neno liwe sehemu ya mimi, sio kulichukua kuweka ndani ya moyo, iwe sehemu ya mimi, kama alivyosema hapa kwamba ninapolichukua lile neno nikalitendea kazi, linataka nini, halitaki nini, mimi nikalitendea kazi, yeye akiingia ndani yangu, ndio kama vile ambavyo sijui hata kama no, ni wale wa degree, kama vile Kristo alivyo ndani. Biblia inasema kwamba alikuwa ndani ya Kristo, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba yani yeye kama hivi nilivyo, sio kwamba ati anakuja kukaa hapa. Sio kwamba anakuja eti moyo ndio huu alafu yeye anakuja kukaa hapa katikati. Anajaa, mimi ndio Elena huyu, anajaa kila kwenye masikio, kwenye nywele, kwenye macho, kwenye pua, kwenye miguu, kwenye mikono, kila mahali anajaa yeye, kwa sababu yeye anakuja kukaa katika umbo lake, anakaa na mimi. Sio anakuja kukaa kwenye moyo kama kidude fulani vile kimekuja kukaa pale. Ile personality yake ndio inahamia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwamba hata ukikanyaga, wewe utakanyaga na mguu wako mahali, lakini ni yeye anakuwa amekanyaga hapo. Wewe utagusa mkono wako kwa mkono wako mahali, ni yeye anakuwa amegusa, maana anaenea kwako. Utatazama kwa jicho lako, ni yeye ametazama na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Unanusa kwa pua, ukitoa maneno kwenye kinywa, ni yeye amesema. Sio kwamba wewe unaeleza habari zake, yeye anazungumza kupitia kinywa chako, kwa sababu anakuwa amejaa kwa wingi ndani yako. Hivi yani katika ile personality yake inakuwa iko ndani. Sasa ndiyo hii inafanyika wakati umekula lile neno. Ukishalila lile neno ukaliruhusu lifanye kazi, linapofanya kazi ndio linajenga lile umbo lake ndani yangu. Najenga umbo lake ndani yangu. Na akienea utaanza kuona na utajua kwamba yuko ndani amekaa. Utajua kwamba yupo amekaa. Maanake utaanza kuona tu. Yaani niseme hivi kwamba katika wokovu, kama nimeshasema nikasema, nakumbuka nishasema huko nyuma nikasema hatuishi kwenye wokovu kwa kujizuia. Kujizuia maanake yeye aliye mtakatifu hayuko ndani. Lakini yeye anapokuwa yuko ndani, mimi nitaichukia dhambi kwa sababu yeye aliye ndani yangu haitaki dhambi. Kwa hiyo sasa sio mimi naichukia, ni yeye aliye ndani yangu ndio msafi, ndio mtakatifu sasa. Kwa hiyo kwa sababu anaona na kutazama kwa jicho langu, anasema kwa kinywa changu, anasikia kwa masikio yangu. Neno lolote lisilofaa unasikia kama vile masikio yanawasha, hutaki hata kusikiliza, kwa sababu hapo kuna masikio mara mbili. Kwa hiyo katika hali hiyo sasa unajikuta kwamba dhambi, unakaa mbali na dhambi bila kushurutishwa na mtu. Historia hizi za kila siku watu kusema sijui iliendaje ikafanyaje, zitaisha kwetu. Na hilo ndio kanisa ambalo linatakiwa kukaa. Ndio maana wakati naondoka nikasema kwamba kwa nini wao hawapotei njia wakaja kwetu? Ni kwa sababu wao wanapoamua kuishi na huyo shetani wao wanaishi naye kweli, anajaa kwa wingi ndani yao. Sisi ndio haturuhusu akakaa ndani yetu. Ndio maana kunakuwa na nafasi kwa ajili ya yule adui shetani kutufuatilia. Kwa hiyo ni nafasi ambayo anatakiwa akae, lakini atakaa wakati mimi ninakula lile neno, iwe sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo lile neno linajaa kwa wingi, sio katika kulikamata na akili na ufahamu kwamba niwe na maandiko. Maana watu wanafundishwa kukramu. Kukramu haikusaidii kitu, haifukuzi pepo. Pepo akimuona yeye ndani yako ndio anajua hapa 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 hapana usalama wangu hapa. Unaona anakimbia mwenyewe hata kabla hajaambiwa hata ondoka. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo tunaotakiwa kanisa kwa ujumla. Hiyo ndio sura ya kanisa inatakiwa kuwepo. Tukizungumza habari ya kurudi kwenye nafasi, hiyo ndio ambayo inatakiwa kuwa. Yeye aweze kupata makao. Lakini sasa anakosa, hana mahali. Hana. Kama anapo ni sehemu chache, sio kwa jinsi ambavyo alikuwa amekusudia.
Kwa hiyo kula neno ndio Kristo mwenyewe. Hivyo basi nafsi inayoshiba neno la Mungu ni nafsi hai. Kwa hiyo ili nafsi yangu iweze kubeba uhai ama iwe nafsi hai, nafsi hii lazima ishibe neno. Si kushiba kwa sababu nimesoma sura nzima kila siku. Watu wanajipangia ratiba, ni nzuri, sio mbaya. Kila siku lazima asome, ama watu wanapewa kwamba lazima muwe mnasoma sijui sura ngapi kila siku. Ni sawa, ni nzuri. Lakini kama nasoma na hiyo kitu haiwezi fanya kazi ndani yangu, ni upuuzi huo. Hakuna kitu unafanya. Ni afadhali nisome mstari mmoja na ukafanye kitu ndani yangu, ikakae ndani yangu na idumu ndani yangu. Sasa sijasema kwamba tusisome sura nzima, lakini nasema watu wanakariri Biblia. Kukariri Biblia haimuondoi pepo wale na shughuli. Linatakiwa lile neno liweze kukaa na kufanya kazi ndani yangu. Ndio maana nasema kwamba uhai wake, yani neno ni Kristo mwenyewe. Hivyo basi nafsi inayoshiba neno la Mungu ni nafsi hai, ni nafsi iliyo huru. Kwa hiyo uhuru wako wewe sasa unakuwa nao. Kwa hiyo kisha kuwa huru ni raha ndani ya wokovu. Niseme tu uhuru wa nafsi unaotokana na neno la Kristo ni furaha ndani ya wokovu, na sio huu wokovu ambao watu wanakaa utafikiri wameshikiwa bastola, kama vile mtu amelazimisha. Yaani watu wanaishi kwenye wokovu utafikiri wamelazimisha. Ni kama vile wanasubiri wanasema lini tutafunguliwa ile geti tukimbie, tutoke twende duniani tukaanze kuenjoy kule duniani. Sasa wanaishi huku ndani lakini tamaa iko kule nje, kama ile taifa ya Israeli. Kama vile walikuwa wanafikiria siku moja watambua rudini Misri. Kumbe kuendelea kufanya vile ni kujizuilia kufika unakotakiwa kwenda. Na wale wakajizuilia. Mwisho akakorofishana naye, mwisho akasema, "Ah, nyinyi msinisumbue, si mmesema mwingine na mimi nasema hamtaingia." Basi. Kwa hiyo wakaharibu wenyewe. Sasa lazima hiyo hali iwepo ndani yetu na neno.